Silabi ni pigo la sauti au pigo la tamko katika neno. Kinachotamkika ndicho silabi. E na silabi mbili, ngo njwa silabi tatu. O o. Aha. Silabi ni nini? Silabi ni nini? Aha. Silabi ni nini? Aha. Kwanza ni nini? Aha. Wase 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 wase, unaitwa nani jamani? Genevieve, hiki kipawa cha usakataji, kipawa cha usakataji, ulijua kwamba unacho kuanzia lini?
Nikiwa darasa la kwanza.
Wewe tena wale ambao wanasumbuliwa na fasihi simulizi, this is the book. Kinaitwa nini? Fani. Fani ya fasihi simulizi. Sijakiandika mimi, kimeandikwa na mtu anaitwa Assumpta Keiman.
Kishazi tegemezi. Gari lililoegeshwa uwanjani.
Alright.
Kishazi huru ni la mwalimu wetu.
Umepata maneno? Amepata sasa. Makofi kwake. Ehe. Tumeona lilionyeshwa na tumeona ni, si ndio? Aha. Ya mwisho, mtoto akomishi, kitenzi, kiwakilishi na haya. Fanya hivi sasa. Pale kwa kitenzi kuna sentensi yake, kwa kivumishi sentensi yake, kwa kiwakilishi sentensi yake, kwa kielezi sentensi yake. Ikiwa umemaliza na unajiamini, sema nipo. Nani huyo? Acha tu. Sema nipo. Okay.
Mwanafunzi huyu mzuri amewasili.
Haya, tumsaidie kabla tutoke hapo. Mwanafunzi ni nini? Huyu. Hey, mtu anasema kiwakilishi. Mwanafunzi ni nini? Huyu. Kivumishi. Mzuri. Kivumishi 2. Mpole. Kivumishi 3. Mwembamba. Mweusi. Mrefu. Haya, tumemsaidia. Jikosoe sasa. Kama ni hayo tu kwa sasa. Okay. Haya, asaidiwe basi. Tuanzie kwa kivumishi. Haya, wasichana. Ehe. Okay. All right. Haya, kofi hapa. Manomino, mwanafunzi hodari, kivumishi, weka kielezi sana. Very good. Kabla tutoke kwa mwanafunzi hodari, can you convert mwanafunzi hodari from kivumishi to kiwakilishi? Mwanafunzi hodari sana. Mwanafunzi ni nini? Hodari. Can you make that hodari to be kiwakilishi?
Hodari sana.
Hivyo tu. Kofi kwake. Kwa hivyo tukianza kwa hodari kinakuwa sana. Silabi ni nini? Kwanza ni nini?
Makofi. Haya, wewe simama hapa. Wewe ndio utasalimiwa wa mwisho. Wycliffe angalau tunaweza kumtuza huyu ambaye alikuwa best overall. Mwalimu, naomba msaidie kile kitabu cha Mwangaza. Haya, kongole za dhati, mkate utakula na KCSE alama ya A ni lazima. Kongole za dhati, KCSE alama ya A ni nini? Lazima. KCSE alama ya A ni lazima. KCSE alama ya A ni lazima. Mkate mtakula, mkate mtakula. Kongole sana. Na wewe mwanafunzi, kwa sababu ya kuibuka bora katika shule ya Asumbi, nitakutuza kitabu cha Mwangaza wa Kiswahili. Sawa?
Wadurusu vyema.
Ili wakupate. Alama yako ilikuwa?
Aha.
Na katika KCSE unalenga nini? Haya, alama ngapi? Sema 95.
5.
Makofi kwake. Asanteni. Basi kabla nitoke hapa, mtakuwa mmepata mkate wenu, kwamba mtaniona tu. Sawa? Alright. Haya, asanteni basi, naomba muende mketi. Kipozi ni nini?
Kipozi ni nini?
Kitondo ni nani?
Kitondo ni nani?
Ala ni kifaa.
Ala ni kifaa.
Chagizo kielezi.
Chagizo kielezi.
Kima mtendaji.
Kima mtendaji.
Basi shamirisho ama yambwa ni neno linalopokea athari za kitendo katika sentensi. Kuna kipozi, nini kimetendwa, kitondo, nani ametendewa, ala kifaa gani kimetumika. Kipozi kitendwa,
Kipozi kitendwa.
kitondo tendewa,
Kitondo tendewa.
ala ni kifaa,
Ala ni kifaa.
chagizo kielezi,
Chagizo kielezi.
kima mtendaji.
Kima mtendaji.
Basi hizo ni aina tatu za yambwa au shamirisho. Lakini pia chagizo ni kielezi au maneno yanayofanya kazi ya kielezi, na kima ni mtendaji. Oh. Kipozi kitendwa,
Kipozi kitendwa.
kitondo tendewa,
Kitondo tendewa.
ala ni kifaa,
Ala ni kifaa.
chagizo kielezi,
Chagizo kielezi.
kima mtendaji.
Kima mtendaji.
Fungua karatasi yako ya pili. Mwalimu alisema ulete karatasi. Nani amebeba ni nini jamani? Aya, anzia basi chagizo. Aha. Lakini katika Kiswahili hatuwezi kuanza kwa kalamu nzuri. Tunatoa hiyo kwa. Tunaanza namna gani? Kalamu nzuri ilitumiwa na wanafunzi kufanya nini? Mtihani. Wangapi walipata hiyo? Kwa bahati mbaya hamna karatasi. Kalamu nzuri ilitumiwa na wanafunzi kufanya nini? Alafu uandike katika aya mo na uandike in prose. Usiandike kama shairi, usitumie zile koma za nini? Shairi.
Hadi mwisho. Mjipigie makofi. Yatilie maanani yale ambayo umeambiwa leo hii kuhusu karatasi ya kwanza, ya pili na ya tatu. Usiyapuuze. Nyamaza, ninaongea na unaongea wewe. Wewe utakuwa yule mama ambaye anasambaza uvumi katika ploti, unagonganisha watu. Haya, sasa hakikisha unayafuatilia yale ambayo umeambiwa leo hii kwa makini. Fuatilia kwa makini, ninasisitiza usiyapuuze hayo ambayo umeambiwa leo hii. Kuna baadhi za insha ambazo ametaja hapa, kama gani?
Nampongeza mwalimu.
Tamu zaidi, sivyo? Asante sana, tupate kuomba alafu twende zetu.